For years, you've been avoiding Earth. I have called for your help plenty of other times, and you've been pretty content to let those calls go straight to voicemail.
Yeah, well, this is different.
Karibu tena ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, na leo tunaanza na episodi ya kwanza kabisa ya Secret Invasion. Na naweza sema sasa hii TV show inamhusu Nick Fury na maamuzi magumu sana aliyoyafanya mnamo mwaka 1994 kama tulivyoona katika movie ya Captain Marvel. Na kama hujacheki review yangu ya Captain Marvel, icheki kwanza kabla hujaendelea na hii TV show ya Secret Invasion. Na episode ya kwanza sasa ilikuwa na vibe fulani hivi za Cold War, yani vita baridi kati ya Marekani pamoja na Urusi. Kwa kama unapenda zile TV show ambazo zinahusu maspy ndani ya Marekani pamoja na Urusi, basi unaweza kuipenda TV show ya Secret Invasion. Na Secret Invasion sasa ilikuwa na vibe fulani hivi za TV show kama The Americans au TV show kama Man in the High Castle. Na vile vile kama ushawahi kucheki movie ya The Manchurian Candidate, nadhani unaweza kunielewa vizuri. Na tukirudi sasa mnamo mwaka 1994 katika movie ya Captain Marvel, tunakumbuka sasa kulikuwa kuna vita kati ya Skrull pamoja na Kree. Na katika ile movie tuligundua kuwa Kree ndio walikuwa watu wabaya na Skrull walikuwa wanatafuta mahali au makazi ndani ya galaxy baada ya sayari yao kuharibiwa vibaya na jamii ya watu wa Kree. Na kipindi hicho sasa kiongozi wa watu wa Skrull alikuwa anaitwa Talos, na ni kipindi ambacho Nick Fury alikutana kwa mara ya kwanza kabisa na Talos. Na mwisho wa movie kabisa tunaona hapa Nick Fury alimpromise Talos kuwa atatafuta makazi kwa ajili ya Skrull ndani ya uso wa dunia. Na mambo yalibadilika sasa ndani ya uso wa dunia baada ya Thanos kushambulia dunia. Na kama tunakumbuka sasa Thanos alifanikiwa kumaliza 50% ya viumbe ndani ya galaxy. Na kwa bahati mbaya zaidi Nick Fury alikuwa ni mmoja wa watu waliopotea baada ya Thanos kufanya blip yake. Na baadaye sasa baada ya Avenger kufanikiwa kumdhibiti Thanos, Nick Fury alifanikiwa kurudi tena duniani. Yaani kipindi ambacho sasa aliamua kutoka duniani na kwenda juu kabisa nje ya dunia na kuunda taasisi moja hivi ilikuwa inaitwa Seba. Na Seba sasa ni taasisi ya dunia ambayo kazi yake ilikuwa ni kufanya defense dhidi ya alien wote kutoka nje ya dunia. Nakumbuka sasa kuna Skrull wengi sana ambao walikuwa wanaishi ndani ya dunia tangu mnamo mwaka 1994 kama tulivyoona katika movie ya Captain Marvel. Nakumbuka sasa ndani ya MCU kipindi hichi ni mwaka 2025 au mwaka 2026. Kwa inamaanisha sasa kizazi kiko kimebadilika. Yaani tunahama kutoka katika uongozi wa kizazi cha zamani chini ya Talos na sasa hivi tunaingia katika uongozi mpya wa kizazi kipya chini ya mchizi mmoja hivi alikuwa anaitwa Gravik. Na Gravik sasa alikuwa amechukua uongozi wa jamii ya Skrull ndani ya uso wa dunia kwa sababu alikuwa hana imani kabisa na uongozi wa kizazi cha zamani chini ya Talos, na vile vile alikuwa amini kabisa kuwa Nick Fury atawasaidia kupata makazi ndani ya uso wa dunia, kwa sababu sasa baada ya zile events ambazo tumeziona ndani ya Endgame, Nick Fury alibadilika kabisa, na Gravik sasa aliona njia pekee ya Skrull kusurvive ndani ya uso wa dunia ni kuiteka dunia nzima. Na njia ya kwanza sasa ilikuwa ni kupandikiza viumbe vya Skrull katika sehemu nyeti ndani ya serikali mbalimbali ndani ya uso wa dunia. Na njia ya pili sasa ilikuwa ni kusababisha vita kati ya nchi mbalimbali. Na katika episodi ya kwanza sasa Gravik alikuwa katika senta ya kusababisha vita kati ya Urusi pamoja na Marekani. Na hii sasa ndo senta nzima ya TV show yetu ya Secret Invasion aka uvamizi wa siri. Na swali la kujiuliza sasa, je, Gravik atafanikiwa kuiteka dunia na hawa Skrull kutawala ndani ya dunia yetu? Na kama wewe ni mara ya kwanza ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, basi usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ndani ya channel yetu changa hii ya Vibanda Umiza ili uweze kupata review za movie na TV show mbalimbali kutoka mbele. Na sini ya kwanza kabisa inatupeleka pande za Moscow nchini Urusi, na huko tunakutana na CIA agent mmoja hivi alikuwa anaitwa Agent Prescott. Na mchizi sasa huyu alikuwa ameshagundua kuwa kuna nguvu kubwa ndani ya dunia ambayo alikuwa akisababisha maafa mbalimbali ndani ya uso wa dunia, na hawakuwa wengine sasa walikuwa ni Skrull. Na mchizi sasa alifanya conclusion moja kuwa kuna matukio fulani ndani ya dunia ambayo halikuwa ya make sense. Kwa mfano, kuna matukio pande za Bogota nchini Colombia, na vile vile matukio pande za Munich nchini Ujerumani, na vile vile matukio pande za London nchini Uingereza. Na akasema kuwa sasa matukio yote hapa connected na wa Skrull.
Na matukio yanayofuata sasa ni matukio ya kigaidi ambayo yatafanyika ndani ya Urusi, na anaamini kuwa sasa ya matukio ndani ya Urusi yanaweza kusababisha vita kati ya Urusi pamoja na Marekani. Ila kwa bahati mbaya sasa Gravik alikuwa anafahamu uwepo wa Agent Prescott pande za Urusi na akaamua kumtuma mjeshi wake ambaye ni Skrull ambaye alijibadilisha na kuwa na umbo kama la Agent Ross. Na kama ulicheki movie Black Panther tunafahamu kuwa sasa Agent Ross alichukuliwa na kupelekwa pande za Wakanda. Kwa hiyo inamaanisha sasa huyu Agent Ross ambaye tunamuona hapa pande za Urusi hakuwa Agent Ross bali alikuwa ni Skrull. Na kwa bahati mbaya zaidi sasa Maria Hill hakujua kabisa kama huyu Agent Ross anayefanya naye kazi hakuwa Agent Ross bali alikuwa ni Skrull. Na ni kipindi ambacho sasa Talos alikuwa akifuatilia karibu mishe zote ambazo Gravik alikuwa akizifanya pande za Urusi, na hii kitu sasa ilimpeleka moja kwa moja kwa huyu Agent Ross feki pamoja na CIA agent anaitwa Prescott. Ila kwa bahati mbaya sasa baada ya kufika katika ile eneo ambalo alikuwa anaishi Prescott, Prescott alikuwa amefariki dunia. Na baada ya makimbizano mazito huyu Agent Ross feki anafariki dunia, na ni kipindi ambacho sasa Talos anakutana ana kwa ana pamoja na Maria Hill, na wanagundua kuwa sasa huu ni muda mwafaka wa kumtafuta Nick Fury na kumjulisha kuwa dunia ipo katika hali ya hatari ya kushambuliwa au kuvamiwa na wa viumbe wanaoitwa Skrull. Na ni muda ambao sasa Nick Fury alikuwa nje ya dunia ndani ya Seba. Nadhani sasa hii taasisi ya Seba tuta explore vizuri katika movie ya The Marvel itakayotoka mwezi wa 11. Na baadaye tunamwona mtu mzima Nick Fury akitua ndani ya uso wa dunia kutoka Seba, na tunaona panapokelewa na Maria Hill, na kwa pamoja wanaingia pande za Urusi kwenda kukutana na Talos. Na baadaye sasa ndo tunamuona Talos hapa alikuwa akizungumzia mmea mmoja hivi ulikuwa unaitwa Santo Milika. Na umea sasa asili yake ni ndani ya sayari ambao unatoka Skrull, na umea ulikuwa umepandwa na mkewe kipenzi alikuwa anaitwa Soren. Na Soren sasa tulimuona kwa mara ya kwanza kabisa katika movie ya Captain Marvel ambayo ilitake place mnamo mwaka 1994. Na umea wa Santo Milika ambao unatoka nje ya dunia ulifanikiwa kuishi na kukua katika mazingira ya duniani. Na hii kitu sasa kwa wale wajivuni ambao walipata mabanda ya Kiswahili form 4, humea wa Santo Melika ulikuwa ni lugha ya picha kuonesha ustawi wa hii jamii ya watu wa Skrull ambao wametoka nje ya dunia. Yaani ingawa walizaliwa au kukua nje ya dunia, ila wamefanikiwa kuadapti katika mazingira ya dunia. Na tunaona hapa sasa Talos alikuwa akimlalamikia Nick Fury kuwa baada ya blip kutokea, yani blip hapa akimaanisha kuwa yani baada ya Thanos kufanya mambo yake yale, yani Nick Fury alibadilika na akaamua kudisappear kwenda Seba. Na ubaya zaidi sasa Carol Danvers aka Captain Marvel naye pia alidisappear, na hii kitu sasa ilisababisha Talos kukosa nguvu katika jamii ya watu wa Skrull. Na hii kitu ilisababisha Gravik kuchukua uongozi wa Skrull wanaoishi ndani ya dunia. Na swali kubwa la kujiuliza sasa, Talos, Nick Fury pamoja na Maria Hill watamzuia vipi Gravik? Na baadaye sasa tunamwona Agent Fury hapa anakutana na agent wa MI6 alikuwa anaitwa Sonya Falsworth baada ya kujikamatisha kwa makusudi kwa maagenti wa MI6. Na katika mazungumzo yao hapa sasa tunapata zile vibe za miaka 80, kipindi kile cha vita baridi kati ya Urusi pamoja na Marekani. Na inavyoonekana sasa Agent Nick Fury alifanya kazi na Sonya Falsworth. Na hapa pia tulipata zile vibe kuwa Agent Sonya wa MI6 alikuwa na agent fulani hivi mwenye roho ngumu, yani wale maagent ambao wapo tayari kufanya maamuzi magumu kwa ajili ya dunia. Kwa hiyo inamaanisha sasa Nick Fury akifanya kazi na Agent Sonya hana uwezo tena kuwa protective maskro wazuri ambao wanaishi ndani ya dunia. Na kutokana na hili sasa anaamua kuplant kamera hapa katika hii ofisi ya Sonya ili kujua kitu gani kinachoendelea ndani ya MI6. Na kwa upande mwingine sasa tunamuona Rhodey hapa alikuwa akifanya kazi katika ofisi ya rais wa Marekani anaitwa Ritson, na kazi yake hapa bila shaka ilikuwa ni kama ushauri kwa Ritson. Na nadhani kuna uwezekano mkubwa sasa huyu rais wetu wa Marekani anaitwa Ritson akafariki dunia katika TV show yetu hii ya Secret Invasion, kwa sababu na kama tunavyofahamu sasa Harrison Ford atajiunga na ulimwengu wa MCU kama Thunderbolt, na vile vile Thunderbolt ndiye atakuja kuwa rais wa Marekani. Ila kwa sasa hatujui Thunderbolt atakuwa vipi rais wa Marekani na Ritson ataanguka vipi kuwa rais wa Marekani. Na kwa bahati mbaya tunaona hapa Agent Rhodey anatoa information kwa Rais Ritson kuwa kuna mawasiliano kati ya Nick Fury pamoja na Maria Hill. Na inavyoonekana hapa kwa information ambazo amezitoa Rhodey, Inavyoonekana Maria Hill pamoja na Nick Fury wameenda AWOL. Na kwa wale washikaji wa vibandaumiza sasa ambao washawahi kucheki movie ya Van Damme anatoka jeshini, nadhani watu wanafahamu vizuri nini maana AWOL. Na kwa wale washikaji sasa ambao wamecheki movie za MCU, tunafahamu kuna theory moja kuwa kuna uwezekano mkubwa memba mmojawapo wa Avenger akawa ni Skrull. Na swali la kujiuliza sasa, je, huyu memba wa Avenger ambaye ni Skrull kuna uwezekano mkubwa akawa ni Rhodey? Umeona, kwa sababu kama tunavyoona hapa jinsi alivyomzungumzia Maria Hill pamoja na Nick Fury mbele ya Rais Litson, aliozungumzia kwa mtazamo fulani hivi ambao ulikuwa ni mtazamo hasi. Ila kujua yote itabidi tusubiri mwisho kabisa mwa TV show yetu ya Secret Invasion, au tusubiri movie ya Marvels ambao War Machine sasa K James Rhodes atakuwa leading actor. Na baadaye ndo tunakutana na Gaya. Na Gaya sasa huyu ni mtoto wa Talos ambaye tulimuona kwa mara ya kwanza kabisa mnamo mwaka 1994 katika movie yetu pendwa ya Captain Marvel. Na muda huu sasa alikuwa anafanya kazi chini ya Gravik, na ni muda ambao walikuwa wanakusanya Skrull mbalimbali ndani ya uso wa dunia kwa ajili ya kutengeneza jeshi ambalo litapindua serikali mbalimbali za duniani. Na hapa tunagundua kuwa sasa Gravik pamoja na wenzake walikuwa wakiishi pande za Russia katika maeneo fulani hivi ambayo walikuwa wameathiriwa vibaya sana na mabaki ya kinyuklia, na ni maeneo ambayo sasa binadamu hawawezi kufika kwa sababu kama tunavyofahamu sasa mabaki nyuklia yanaweza kusababisha kansa. Ila kwa bahati nzuri sasa miili ya Skrull ilikuwa na uwezo wa kupambana na sumu kali ya mabaki ya nyuklia, na situation sasa iliwasaidia ma Skrull kuishi katika maeneo ambayo yameathiriwa na mabaki ya kinyuklia. Na baadaye sasa katika hisini tunatambua kuwa tukiachana na nguvu ya Skrull ya kuweza kushapeshift kutoka mwili wao wa kiskrull na kuwa mwili wa binadamu, ila vile vile walikuwa na uwezo wa kuiba kumbukumbu zote kutoka kwa binadamu husika, na walikuwa wakichukua hii miili ya binadamu na kuihifadhi katika mashine special. Na njia sasa ya kuchukua kumbukumbu za binadamu tuliona kwa mara ya kwanza kabisa katika movie ya Captain Marvel pale Talos alipofanikiwa kumkamata Carol Danvers aka Captain Marvel. Na kwa upande mwingine sasa Nick Fury pamoja na wenzake hawa wanagundua kuwa kuna mabomu ambayo yatalipuliwa ndani ya mji wa Moscow, na taarifa sasa waliipata kupitia video ya kamera hii ambayo waliiweka katika hii ofisi ya Sonya kipindi hicho Sonya alipokuwa akiongea na waziri mkuu wa Uingereza. Na wanatambua kuwa sasa kuna mchizi mmoja hivi ndani ya Moscow anaitwa Vasili. Na Vasili sasa huyu mchizi alikuwa ni mmoja wa waasi kutoka Chechnya, na huyu mchizi sasa alikuwa ni mmoja wa wataalamu wakubwa sana wa kutengeneza mabomu. Na Nick Fury pamoja na Talos wanajipanga kwenda kumtembelea huyu mchizi anaitwa Vasili. Na ni muda ambao sasa Gaya mtoto wa Talos alikuwa anatumwa na Gravik kuingia pande za Moscow kwa ajili ya kukutana na mchizi anaitwa Vasili kwa ajili ya kuchukua haya mabomu. Ila kwa bahati mbaya sasa Gaya anakuwa wa kwanza kukutana na Vasili na anafanikiwa kuchukua haya mabomu. Ila muda huo sasa wakati anachukua mabomu, na ni kipindi ambacho Maria Hill anafanikiwa kumtrack Gaya. Na hapa sasa tuliona mpambano mkubwa sana kati ya Gaya pamoja na Maria Hill, na bila shaka sasa Gaya alikuwa yuko vizuri zaidi kuliko Maria Hill. Kwa hiyo inaonyesha sasa Skrull walikuwa na nguvu za ziada tukikompea na binadamu wa kawaida. Na baada ya Talos sasa pamoja na Nick Fury kuingia katika nyumba ya Vasili ilikuwa too late, na tunaona pambano mkubwa sana kati ya Talos pamoja na Vasili, na baadaye sasa Nick Fury anafanikiwa kumuua Vasili. Na tunaona hapa sasa Talos anakutana na mwanaye huyu anaitwa Gaya baada ya kupoteana kwa muda mrefu, na Gaya anagundua kuwa sasa mama yake kipenzi anaitwa Soren amefariki dunia. Na ubaya zaidi sasa anagundua kuwa mtu ambaye aliyemuua mama yake anaitwa Soren hakuwa mwingine alikuwa ni Gravik. Na swali la kujiuliza sasa, je, ni kweli kuwa Gravik ndiye aliyemuua Soren mama yake na Gaya, au Talos aliamua kumdanganya mwanaye anaitwa Gaya ili kumweka pembeni katika ile kundi la Gravik? Majibu tutayapata katika episodi zinazofuata. Na kipindi hicho sasa Gravik alikuwa anatambua kuwa taasisi za kimataifa za Marekani na Uingereza walikuwa wanajua kabisa kuwa Gravik alikuwa na mpango wa kulipua mji wa Moscow. Kwa hiyo sasa mabomu ambayo alikuwa ameletwa na Gaya yalikuwa ni danganya toto, yani yalikuwa ni beti kwa ajili ya taasisi za Marekani pamoja na Uingereza. Na mpango mkubwa wa Gravik sasa ulikuwa ni kulaumu taasisi moja hivi ya kigaidi inayoitwa AAR, yani American Against Russian, yani kwa lugha nyepesi ya Kiswahili wa Marekani ambao wanapingana na Urusi. Na nia yake kubwa sasa ilikuwa ni kusababisha vita kati ya Urusi pamoja na Marekani.
Na baadaye tunaona hapa taratibu Gaia anaanza kuwa double agent, na hizi vibe sasa zilikuwa ni vibe za miaka 80, yani kipindi hicho cha vita baridi kati ya Marekani pamoja na Urusi. Yani kulikuwa kuna maagenti ambao walikuwa wanafanya kazi chini ya serikali ya Urusi na vile vile walikuwa wanafanya kazi chini ya serikali ya Marekani. Na ili kupata hizi vibe kamili kabisa za Cold War kati ya Urusi na Marekani, jaribu kucheki TV show moja hivi inayoitwa The Americans. Na hii TV show ni moja ya TV show bora kabisa kuhusu maspy. Na kwa bahati mbaya sasa Gravik anafanikiwa kulipua hii center pande za Moscow. Na hapa pia niliona kuna vibe fulani hivi kati ya Gravik pamoja na Nick Fury. Na swala kujiuliza sasa, je, Gravik ni mtoto wa Nick Fury? Kwa sasa ni theory tu, ila hatuna majibu. Ila nadhani kwa episode zinazofuata tutapata idea kamili Gravik ni nani na kwa nini alifanya mapinduzi ndani ya jamii ya Skrull. Na kwa upande mwingine sasa tunamwona Gravik hapa alijibadilisha na kuwa Nick Fury na kufanikiwa kumpiga risasi Maria Hill. Ila hadi sasa hatujui sasa kama Maria Hill atakuwa amefariki dunia au hii scene ambayo tuliona hapa ilikuwa ni cliffhanger. Ila nadhani director sasa alikuwa anatumia hii scene kuongeza machungu kwa Nick Fury kwa ajili ya kumtafuta Gravik na kuzuia mapinduzi ya Skrull ndani ya uso wa dunia. Kwa ujumla episode ilikuwa vizuri kama unapenda movie fulani za kispy au TV show za miaka 80 kuhusu vita baridi kati ya Russia pamoja na Marekani. Na kwa reviews zinazofuata ndani ya Ulimwengu wa Vibanda Umiza, stay tuned.